Haya yanajiri baada ya uvamizi wa mara kwa mara na maafisa wa polisi kitengo cha GSU wanaodaiwa kutumwa na mwenzao kutoka kijiji hicho anayehudumu mjini Nairobi.
Nilitoka kwa shamba kakaa kidogo, nikaona maskari tano kwa pikipiki tatu, wakashuka wakakuja hapa hadi nyumbani. Nilipotoka kwa nyumba nikakutana na mmoja kwa mlango, akanishika akaniuliza mama kwa wapi? Nikasema mama yuko, nimetoka kwa shamba sikumpata. Na baba? Kusema baba ameenda soko. Unaweza jua mahali huwa anaweka vitu? Hapana. Nikasema hapana. Wakanichapa, tuambie ukweli, ujua ama unajua? Nikasema sijui. Ndio akanishika kwa tai hivi akanipeleka kwa nyumba, tutafutie mahali baba huwa anaweka vitu zake. Nikasema mimi hata sijui. Wakaingia kwa nyumba, mwingine akachokora nyumba tafuta tafuta vitu, lakini hawakupata chochote. Wakaondoka kutoka nje, akaniambia baba kuja mwambie tulikuja hapa.
Kwanza mama akanipigia simu ati iko watu wamekuja nyumbani wanataka nini documents yako. Nikauliza mama kupeleka wapi documents ya nini? Ati ile ya shamba na ile nini P3. Nikauliza kwa nini wanataka kupeleka wapi polisi? Ati APs wa center. Nikakuja nikakutana nao kwa njia wakikuwa na pikipiki wakirudi. Kufika sasa nikapata mtoto akilala, ati wamepiga mtoto. Wamechokora nyumba yangu nini yote wameangusha chini. Manguo zangu zote, box yote wameangusha angusha pako nyumba ya watoto, toa vitabu ya watoto yote chini.
Katika kisa cha hivi punde, watu watano waliodai kuwa maafisa wa polisi wanaohudumu katika makao makuu ya msaidizi wa naibu kamishna wa kaunti ndogo ya Teso Kaskazini katika soko la Angurai walivamia boma hilo wakati wa mchana na kumjeruhi kijana mmoja mwenye umri wa miaka 15 kwa kumzaba makofi huku wakimshurutisha awakabidhi stakabadhi muhimu ikiwemo cheti cha umiliki wa shamba lao.
Ilikuwa mambo ya shamba. Sasa mambo ya shamba, mzee yetu alinunua kuuko yawe shamba. Sasa wakati juzi mzee alikufa, akaanza sasa mimi. Hapo nyuma alikuwa na mzee yangu kila samara kotini kwa chief. Sasa juzi vile yeye alipata kazi sasa akaanza sasa kuniwinda kila saa. Sasa juzi akasema ati utajua mimi nilienda training ya Embakasi. Sasa wewe shamba hii nitanyakua paka nitakuua ndio nichukue shamba. Sasa tarehe 20 mwezi wa 7 wakakuja usiku kwangu. Walikuwa na majeshi sita. Mmoja anaitwa Abraham Otieno na Samuel Kariuki. Nilijua kabisa hawa walipita asubuhi naye wakiteremka chini wakaenda wakakunywa huko, wakakuja kwangu usiku. Wakanivamia. Wakafunja funja nini viketi yangu. Baada ya wakanipiga paka wakanivunja kidole. Wakanipeleka paka nini, wakanisungusha kwa njia paka nini Angurai Market.
Familia hiyo ambayo tumeibana majina na nyuso zao kwa ajili ya usalama wao wanaelezea msururu wa uvamizi ambao umetekelezwa tangu mwaka jana mwezi wa 8 na maafisa hao sita wa GSU na kuwajeruhi mbali na kuharibu mali yao, na sasa familia hiyo inalilia haki na kuomba ulinzi kwani maisha yao sasa iko hatarini.
Aliniandikia barua ati sasa wewe saa yote risasi takukula. Nikapeleka paka assistant chief paka chief paka takodio na sioni hatua yoyote wakichukua. Hii jamaa akikuja tu nyumbani paka afanye nini? Kitendo ndio arudi. Maisha yangu sasa hii hatarini, hata silali hata watoto.
ABDULKARIM Idd, Magharibi Wikendi, kaunti ya Busia.